How you doing guys? What's going on? Leo nataka nizungumze kuhusu utaratibu wa kupata pasipoti ya Tanzania na ugumu uliopo na rundo la document lukuki ambazo kwa mtazamo wangu binafsi au kwa akili yangu hii ya kiwana kwetu wana kwetu, ninaona kama kuna document zingine ambazo hazihusiani kabisa na masuala ya passport, lakini unatakiwa kuziwasilisha. Unajua, ifahamike kwamba watu wana mambo mengi vichwani, watu wana stress nyingi mbalimbali. Sasa kwa mfano, mtu unapojaribu tu kufuatilia passport na wewe ni raia wa Tanzania, lakini unakuta mambo ni lukuki, mambo kibao, ni stress. So mimi naitwa ArrivalTV mwana kwetu, karibu sana kama ndo unanitazama kwa mara ya kwanza, asante sana kwa kusubscribe, like, comment na kushare, na asanteni kwa support yenu. Ya tunakuwa haturudi nyuma, we are going forward. So nitazungumza leo kwa muktadha wa kwamba mimi ninadili na masuala ya immigration update mbalimbali za nchi tofauti tofauti ikiwepo Marekani, Canada, Uingereza na popote pale, na kwa sababu Tanzania nayo ni nchi, japokuwa tu kwamba ni nchi yangu sasa. Kwa hiyo tofauti iliyopo ni kwamba leo naongea kuhusu nchi yangu ya Tanzania, hasa katika eneo la uhamiaji. Kama ndo unanijiunga mara ya kwanza, naomba utembelee website yangu ya www.shoshanaafricasafari.com, shoshanaafricasafaris.com. Hapo utaweza kuona vitu kibao ambavyo tunavifanya katika Shoshana Africa kuhusu masuala ya kumanage safari. Sisi ni travel agency company, lakini pia ni tourist operator. Maana yake ni kwamba kama unataka kusafiri na unataka kupangiwa na kuandaliwa safari yako kitaalamu na kushauriwa pia kitaalamu kuhusu masuala ya safari, ikiwepo hotels, connections za ndege, ufanye nini upate flight fupi kama upendagi kukaa kwenye ndege masaa mengi, upitie bara gani ili uweze kufika. Lakini pia kama unataka kwenda kusoma masters, PhD na vitu kama hivyo, na unataka masuala ya scholarship, is almost all about international travel na vitu kama hivyo. So utaona kwamba kwa muktadha huo nina interest au na declare interest kwamba mimi ni mdau wa masuala ya uhamiaji, masuala ya immigration. Okay? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo haviko sawa, na kwa sababu haviko sawa tunaweza tukavizungumzia ili mnaohusika mjaribu kutazama tu na nyinyi muone kama mtaona kwamba fresh haina noma, iendelee hivyo hivyo ni sawa, lakini kama mtaona pia mchukue ushauri wa baadhi ya watu kama sisi mkautendea kazi, itakuwa ni poa sana. Kwa mfano, unapotaka kuapply passport ya Tanzania, moja kati ya jambo la msingi sana kwenye passport ya Tanzania ni kitambulisho cha kitaifa ambacho ni NIDA. Sorry guys, kwa hizo kelele zingine zimejitokeza, usijali, mambo ya kawaida. Passport, unapojaribu kuomba passport ya international, jambo la kwanza ni kitambulisho cha NIDA. Okay, kitambulisho cha NIDA. Kwangu mimi ni sahihi sana kuomba kitambulisho cha NIDA. Naunga mkono kabisa kwamba moja kati ya document ambayo ni muhimu au certification ambayo ni muhimu kupata pasipoti ya kusafiria basi iwe ni kitambulisho cha NIDA ili kuweza kuindicate wewe ni raia wa Tanzania na unastahili kupewa passport. Tunaenda sawa? Sasa mziki wangu au tatizo langu hapa linakuja kuanza kwamba unaombwa kitambulisho cha NIDA ambao kwa mujibu wa akili zangu mimi kama mwanakwetu, kitambulisho cha NIDA ndo kitambulisho kikubwa zaidi kwa maana ya uraia katika nchi ya Tanzania. Kama niko wrong, naomba wataalamu wa NIDA, naomba wengine ambao mko kwenye comment mnikosoe, na nitakuwa tayari aidha kufuta hii video au kutengua kauli. Ila mimi ninavyojua au ninavyodhani, kitambulisho cha kitaifa ndo kitambulisho kikubwa kwa raia wa nchi hiyo. Hakuna kitambulisho chochote zaidi kinachoweza kuzidi hicho kwa maana ya identification. Tatizo langu linakuja kwamba umeniomba kitambulisho cha kitaifa ambacho ni prime document, ni kitambulisho kikubwa zaidi, na nikakupatia. Na nilipokuwa naomba kitambulisho cha kitaifa nilipitia process nyingi kuwa certified pasipo shaka kwamba mimi ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa leo hii nakuja kuomba Document ya kusafiria kama passport, ambao mimi siamini kwamba passport ni kitambulisho kikubwa kwa raia zaidi ya kitambulisho cha NIDA. Na ndio maana hapo nimeweka option ya kwamba niko tayari unikosoe wewe ambao unadhani hiyo ni sio sawa, unaniambia kwenye comment, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kujifunza, na ndio maana nimefika hapa nilipo leo. Ninajua vitu vingi sana, lakini kwa sababu ninapenda kujifunza. Sawa, nimekuletea NIDA yangu hii hapa, kitambulisho changu cha NIDA, na of course saa nyingine nimeleta namba kwa sababu labda nilivyoandikishwa sijapata ile kadi. Nimekupa namba sasa, wewe afisa wa uhamiaji, nimekupa kitambulisho cha NIDA, unaniomba tena cheti cha kuzaliwa. Umeelewa vizuri? Wakati huo huo cheti cha kuzaliwa hicho unachoniomba already, ili nipewe NIDA nilikuwa nimeshapeleka hicho cheti unachoniomba cha kuzaliwa. Umeelewa vizuri? Cha pili unaniambia kwamba nilete barua sijui ya mwenyekiti wa mtaa au sijui ya nani nani ya kudhibitisha kwamba mimi ni mkazi. Umeelewa vizuri? Haya, nakuletea. Hapo hapo tena unaniambia nikuandikie tena barua wewe. Ya kukuandikia barua kwamba dia fulani fulani, ninaomba unipe hati ya kusafiria. Kilichokuja kunishangaza sana hivi karibuni baada ya kupata mteja wangu ambaye anataka kusafiri kwenda nchi ya Marekani na hana passport, kwa hiyo ikabidi ni muasisti kumdirect anatakiwa afanye nini ili apate passport. Nashangaa tena siku hizi kuna hitajio la kuweka tini namba ya TRA. Na ukishaweka tini namba ya TRA lazima pia uindicate nini? Uindicate leseni, yani uweke na leseni ya biashara. Swali mimi nalojiuliza ni kwamba kwani kuna mahusiano gani kati ya leseni ya biashara na hati ya kusafiria? Tunaanzia hapo. Kuna mahusiano gani? Yaani watu wa uhamiaji mniambie na watu wa TRA mniambie, kuna mahusiano gani kati ya leseni ya biashara na hati ya kusafiria? Mtu amepata dharura, anatakiwa kusafiri, ni raia wa Tanzania, ana cheti cha NIDA, kitambulisho cha NIDA anacho, ambacho alipitia prosesi nyingi sana. Kupata kitambulisho cha NIDA cha Tanzania sio kazi rahisi, na hiyo mimi na support sana kwenye hilo eneo, kwa sababu ndio wakati wa kusoti sasa na kujua raia ni yupi na ambaye sio raia ni yupi. I salute that process. Sina shida. Shida inakuja pale unapotaka hivi vitu vingine vidogo vidogo, unaanza kuombwa vitu ambavyo uliombwa wakati unaomba kitambulisho cha kitaifa. Je, ni kumaanisha kwamba hii NIDA haina nguvu? Tutegemee kitambulisho kingine chenye nguvu ambacho kitatuondolea rundo la makaratasi mengi yasiyo na sababu? Sijui tunaenda pamoja hapa. Je, tufanye nini sasa sisi kama raia wa Tanzania ili tuwe tuna uwezo kwamba tunajiamini kwamba ukiwa na hichi hapa chochote unachotaka utapewa bila kuanza kuzungushwa zungushwa? Kwa sababu hii mizunguko ya kuambiwa lete sijui nini, unaambiwa weka na stamp duty kwenye application ya kuomba passport unaweka stamp duty ya TRA ya nini? Ya nini? Kwa sababu umetoza gharama ambayo ni 100,000, 100,000 unalipa 20,000 ya kupata control number, baadaye unakuja unalipa 130,000. Means kama ni kodi nimetoa kwenye hizo hela ambazo nimezilipa. Sasa haya makorokoro mengine si mara stamp duty, mara sijui cheti cha hati nini, cheti cha kuzaliwa, mara sijui TIN number, mara sijui leseni. For what? Mbona inakuwa sasa yani it is a stress. Yani kuomba passport ya Tanzania ni stress. Na hapo sasa maafisa uhamiaji sasa hapo ndipo sasa wanapokula rushwa sana. Na mimi I'm telling you, I'm just trying to tell you kwamba hapo ndipo mianya ya rushwa, kwa sababu huyu mwananchi ambaye ametoka Tandahimba huko, katoka zake sijui na Nyumbu, katoka zake sijui kijiji gani huko, umenielewa vizuri, amekuja kuomba passport ya kusafiria, hana biashara, hajawahi kufanya biashara, hajui kuendesha gari, hana leseni. Okay? Hana leseni, unamwomba TIN number ili yani for what? Kwa sababu TIN number ni tax identification number, ndio kwa kirefu chake. Sasa hana hiyo kwa sababu hana biashara, anatakiwa tena apeleke hiyo ili iweje? Yani mahusiano kati ya leseni ya biashara na TIN number na hati ya kusafiria, mahusiano yako wapi? Mbona ni kama vile yani mashaka ni mengi. Kwa hiyo What's going on? I don't understand. I don't understand. Mimi naomba nishauri watu wa NIDA, naomba nishauri watu wa NIDA na watu wa uhamiaji au wanaohusika na masuala ya utambuzi wa raia kwa ujumla wake, kwamba kama mnaona NIDA haitoshi, basi tupeni kitambulisho kimoja ambacho tutakuwa tuna feel proud sisi kama raia wa Tanzania, tunasikia ujasiri kwamba nikiwa na hichi I am done. Nikienda ofisi yoyote nitahudumiwa bila kuanza kuulizwa ulizwa mara sijui nini na nini. Yani vitu kama hivi katika nchi za wenzetu vilishapitwa, yani kitambo mno. Ni sawasawa na shirika la posta. Nimeshawahi kusema shirika la posta la Tanzania, ukitaka kufungua box namba ya Tanzania utaulizwa sijui kitambulisho sijui cha nini nini, utaulizwa sijui barua sijui ya nini nini ya mwenyekiti sijui wa mtaa. Hivi vitu vyote hivi vinakwamisha sana ile kasi aidha ya maendeleo, lakini pia hata haya mashirika ya umma kusonga mbele. Kwa sababu kwa mfano nyinyi uhamiaji mkiweka regulation ambazo ni sawa na ni rahisi, mtajikuta kwamba raia wengi watakuwa na passport. Na hiyo pia si ni biashara mnafanya, kwa sababu it's a business. Hiyo passport raia hapewi bure, analipa pesa. Sasa kama analipa pesa, it means it's a business. Sasa kama ni business, mtengeneze njia ambayo itakuwa ni flexible mtu kupata anachokitaji. Sio mara azungushe hivi, mara nenda pale, mara sijui nini na nini, mara sijui hakuna mtandao, mara sijui nini na nini. Yani mlolongo. Humo humo kuna wanasheria, humo humo kuna yani watu ambao yani wana mihuri wanatembea nao mifukoni, ili akugongee, lipa sijui jamani. Mwisho wa siku sasa inakuwa ni mlolongo usio na tija, na watu wengine kama sisi ambao tupendagi usumbufu. Mfano mimi sipendagi usumbufu wa kusumbuliwa vitu ambavyo naona sivielewi, huwa nafikiaga mahali naachana navyo hivyo hivyo na nasonga mbele na mambo mengine. Niliwahi kuwashauri nikamwambia, kwa mfano Marekani, unapohamia mtaa, unapopanga apartment, unaponunua nyumba, automatically unapewa sanduku lako la posta, unapewa address. Kwa nini? Kwa sababu maisha mengi yanafanyika kwenye address, bili nyingi zinatumwa kwenye address, faini za barabarani zinatumwa kwenye address, yani vitu vingi vinaenda kwenye address. Na ndio maana mashirika ya posta kama Marekani yanaendelea sana. Lakini pia hizi postal address zinaletwa mtaani, sio mpaka sijui uko zako Mbagala, utoke Mbagala uende posta kufata barua. Vitu kama hivyo vilishapitwa na wakati. So mimi leo nimeamua kuzungumza kwenye upande huu wa namna ya kupata passport na mzigo uliopo kwenye swala zima la kupata passport, document ambazo unatakiwa uzipeleke ambazo hazina msingi. Kama mtu mlimdhibitisha kwamba ni raia na mkampa kitambulisho cha NIDA, mnatafuta nini tena hapo kwa huyu mtu kama sio kumstress, kumsumbua, kumhangaisha? Haya basi, kashalipia sasa. Amuoni aibu kwenye karne ya sasa hivi kuanza kusema eti hakuna mtandao? Hakuna mtandao hao. Serikali ina mkongo wake wa internet, mkongo wa taifa wa internet. How come hakuna mtandao? Unaweza ukapewa hiyo control number ukalipia hiyo, umelipia, unakamuliwa miezi nenda rudi, miezi nenda rudi, hakuna mtandao, hakuna mtandao. Ifike mahali hizi taasisi kama TRA, sijui BRELA, sijui nani huyu uhamiaji, ifike mahali tuonage aibu kuzungumza masuala ya mtandao kwenye nyakati kama hizi, kwenye karne kama hii, ni aibu. Ni aibu. Yani tuko kwenye very dunia ambayo imeenda mbele sana kuzungumza masuala ya mtandao. We are too advanced to talk about networks things. Kwa sababu humo ndani kuna maengineer, kuna watu ambao ni ma IT wako pale, they are there to save. Yani kuna uzito fulani ambao mimi nauona ambao inahitajika watu waweze kuelewa, watu waweze kuchangamka na kusababisha yani hizi taasisi ziende kama zinavyotakiwa. Usije sasa kusema mambo ya permit, mambo ya permit, mtu anatafuta permit, hiyo permit na yuko certified anaweza kuzipata, lakini atasumbuliwa mpaka sijui iwe namna gani. Mimi naitwa ArrivalTv Mwanakwetu. Leo nazungumza kidogo kuhusu Wizara ya Uhamiaji, eneo la pasipoti ama ya kitengo cha uhamiaji, Wizara ya Mambo ya Ndani, kitengo cha uhamiaji, eneo la passport. Ni aibu, yani ni vitu Vya aibu. Mtu unasumbuka na kusumbuka na kusumbuka, unaambiwa lete hiki, lete hiki, mpaka tini namba ya nini? Tini namba kwenye passport ya nini? Tini namba kwenye uhamiaji ya kazi gani? I'm not doing business. I got no business. Sina biashara nayofanya, wala sitegemei kufanya biashara. Mimi ni mkulima, ninaumwa, nataka nikatibiwe. Nafika hapo unaanza kuniomba ma document kibao, na niko na NIDA. Huamini hiyo NIDA? Hauamini hiyo NIDA? Hicho kitambulisho huamini? Basi kama huamini, tunaomba serikali mtupe sasa kitambulisho cha maana ambacho kitaheshimika kwenye nchi hii na kwenye taasisi zote. Huwezi kuniambia kitambulisho cha kuzaliwa, cheti cha kuzaliwa kina nguvu tena kuliko NIDA. Hili rundo la nini? Nilipoenda kwenye NIDA nimesubmit hivyo vitu. Kwa kuna database, nimechukua alama za vidole, kuna database iko pale. Anyway, ninaweza kuwa siko sahihi kwenye haya ninayoongea, basi wewe ambao uko sahihi niandikie kwenye comment au nipigie, namba zangu ziko hapo, nipigie niambie nani Arrival au Mwanakwetu iko hivi na hivi. I want to know, I don't understand. Tuje kwenye swala zima la bima. Swala zima la bima, unaenda kukata bima labda ya mtoto, okay, au ya kwako mwenyewe, unaambiwa hivi, lete cheti cha kuzaliwa alafu lete kitambulisho cha NIDA. Cha nini? Wewe kama bima, wewe you are doing business, you are a business entity, you are doing business. I have come there with my money. I've come there with my own money. Why you stressing me with my own money? Wewe ni shirika la bima, unahitaji nikuletee cheti cha kuzaliwa. Huamini kama nimezaliwa? You don't believe. Yani nimekupa kitambulisho changu na majina yangu haya, unatafuta nini tena? Yani swala la kuyafanya maisha kuwa magumu haitokani tu na ugumu wa kukosekana pesa, inatokana pia na mlolongo wa stress. Yani unampa mtu stress mpaka mtu anaamua kuishi hana hata bima. Si unanielewa vizuri? Hana hata bima, lakini inabidi aishi hivyo. Sasa utafanyaje? Unaambiwa lete sijui nini na nini, lete ya nini? You doing business, you doing business. Yani Afrika tuchanuke, tuanze kuelewa kwamba it's business na tuanze kusave time, tuanze kukomboa muda. Mtu ana mambo yake, muokolee muda wake, muokolee muda wake. Tabia ya kupotezeana muda tu, muda tu, muda tu, it's not good. Yani leo nimeamua kuongea hivi vitu kwa sababu vinauma, hasa ukitoka nje ya nchi ukaenda kwenye nchi zingine ukaona nchi zingine zinavyoendelea, afu karudi kwenye nchi yako unakuta vitu vingine ambavyo haviko sawa na havitokani na mfumo wa sheria au nini, vinatokana tu na urasimu mwingine ambao haueleweki. Wewe ni bima, unataka nikupe mpaka kitambulisho cha cheti cha kuzaliwa cha nini? Nikuletee mpaka sijui nani nani ya mtaa ya nini? Haya, njoo kwenye mabenki yetu sisi wa Tanzania, mabenki yetu. Unaenda unafungua benki, unatumwa ulete vitu lukuki. Unatumwa ulete vitu lukuki. It's man, it's a bank account. I need to put my money down there. Don't stress me. Nataka niweke pesa zangu pale, mnani stress nini? Lete sijui nini na nini, lete sijui nini na nini. Why? Unaenda kuomba account, unapewa lifomu hilo. Kwa kweli tunakufa na mengi, tuna mambo mengi sana yanatusumbua. Alafu sasa sio tu kwamba unapewa lifomu, lifomu lenyewe la benki limeandikwa Kiingereza. Ni wangapi wanajua Kiingereza? Unakuta afisa hapo sasa wa kufungua account yuko hapo kidadadada hapo kilichopaka makeup hapo nini na kibraza hapo kilipofunga tai na nini na nini, kinakupa lifomu rundo hivi, rundo. Kwa kama unataka kufungua account labda ya kampuni, rundo la fomu, rundo, alafu yameandikwa Mavingereza tu, si mara si mani nani. Yani kuna vitu vingine jaribuni kuvipunguza ili mpate wateja wengi na ili muelewe kwamba you guys are doing business. You understand? Leo nazungumza kuhusu mfumo wa uhamiaji wa namna kupata passport, lakini pia nimejikuta nimeingia kuongelea ma document mengi ambayo hayana sababu zozote. Mimi nina pesa zangu, nimekuja kufungua account bank, nimekupa kitambulisho changu cha NIDA, unatafuta nini tena? Unatafuta nini tena? Is either you want my money in the bank or you don't want. Let me go. Let me go. Ndio maana watu wengi unakuta hawana account, wana mapesa yao humo ndani kwa sababu urasimu ni mengi, madocument ya kutosha ya nini? Alafu kingine, dunia imeshahamia humu, dunia imo humu siku hizi humu. Kwa nini msijaze fomu ambazo ni electronic? Haya makaratasi mnayoyahitaji ya nini? Ndio mwisho wa siku mara mafomu yamepotea, mafaili yamepotea. Tengenezeni mfumo ambao ni wa